Yes, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Talent TV. Langu jina Ali Mshana. Morocco aliandika historia mwaka 2022 kwa kuwa taifa la kwanza kutoka Afrika kufika nusu fainali ya kombe la dunia, lakini kwa sasa watawala wa soka la Afrika ni taifa la Senegal. Simba wa Teranga ndio mabingwa watetezi wa kombe la mataifa ya Afrika AFCON, mashindano ambayo yanaendelea nchini Ivory Coast. Senegal ndio timu pekee ambayo imefuzu hatua ya 16 bora ya AFCON 2023 kwa kushinda mechi zote tatu kwenye hatua ya makundi na kukusanya alama zote 9 kutoka kundi C. Vijana wa Aliou Cisse walianza michuano ya mwaka huu kwa ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Gambia, wakiwa wanaisaka rekodi ya kuchukua AFCON mara mbili mfululizo kwa mara ya kwanza tangu Misri alivyoshinda kombe hilo kwa mara ya tatu mfululizo mwaka 2010. Kocha Cisse anasema tuna nyota mmoja pekee, Aliou Cisse, akimaanisha kuwa wameshinda kombe la mataifa ya Afrika mara moja tu. Tupo makini kuhakikisha tunashinda ubingwa kwa mara nyingine na kuendelea kuchukua ubingwa wa kombe hili. Cisse mwenyewe alikuwa sehemu ya kizazi cha dhahabu cha Senegal ambacho kilicheza fainali ya AFCON 2002 kabla ya kufika hadi hatua ya robo fainali ya kombe la dunia mwaka huo huo. Mbali na hayo yote, Senegal ndiyo mabingwa wa AFCON under 17, under 20, lakini pia ni mabingwa wa CHAN, mashindano ya wachezaji wanaocheza ligi za Afrika, wakiwa wametoa taji hilo kwa mara ya kwanza mwaka uliopita. Sasa tunaambiwa Cisse anataka AFCON back to back. Langu jina Ali Mshana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Sina la ziada. Instagram pia unaweza kunisoma kwa jina moja tu ambalo ni Ali Mshana, lakini TikTok Ali Mshana, Facebook Ali Mshana. Asante na kwa.